Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunamjadili rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye leo anatimiza miaka 72 na katika utumishi wake ni kiongozi anayetajwa kuwa mchapakazi, lakini pia kiongozi ambaye ameonyesha uthubutu katika kupambana na mataifa mbalimbali ya magharibi ambayo yalikuwa na tofauti nyingi tangu kipindi cha vita baridi dhidi ya Umoja wa Usovieti na wakati huu nchi yake ya Urusi. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana.
За меня тоже заплатишь, да?
Да, заплачу, конечно. Ты же гость у нас.
Siz misafirsiniz, tabii ki vereceğim.
210 рублей.
А? 210? Вот министру отдадите, ему на развитие авиации.
Teşekkür ederim.
Вот.
Вкусно.
Сливочный пломбир и шоколад.
Rais wa Urusi miongoni mwa marais wenye umri mkubwa ametimiza miaka 72. Ni rais ambaye hawezi kuona anasherekea sherehe ya kuzaliwa kwake akiwa nyumbani. Mara kadhaa amekuwa akisherekea sherehe yake ya kuzaliwa akiwa ofisini. Kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, rais hawezi kumudu hata siku moja kupumzika kuliko kamilika. Muda wote ni kiongozi mchapakazi licha ya kuwa na umri mkubwa. Kiongozi huyo pia anatajwa kwamba uimara wake katika kupambana na kuliwezesha taifa hilo la Urusi kunatokana na falsafa zilizowekwa nyuma ya viongozi waliopita kuhakikisha viongozi wajao wanakuwa imara. Rais wa Urusi Bwana Putin katika siku yake ya leo anatimiza miaka 72 na itakuwa ni mara ya 21 kwa yeye kusherekea sherehe yake ya kuzaliwa akiwa ofisini. Kama ilivyokuwa miaka iliyopita, mkuu huyo wa nchi atasherekea siku yake ya kuzaliwa leo akiwa kazini. Kama sheria, Putin huanza kupokea pongezi kutoka kwa viongozi wa kigeni kwa njia ya simu na ni mapema asubuhi kabla ya nusu ya siku ya kwanza, na idadi ya mikutano ya kazi ya kibinafsi imeshapangwa. Jioni Rais Putin atakutana na wakuu wa nchi wa CIS ambao wanakusanyika huko Moscow kabla ya mkutano wa kilele wa Jumanne. Hata hivyo, anasifiwa kuwa ni kiongozi mchapakazi. Ndani ya Urusi, viongozi mbalimbali wanamsifu Vladimir Putin kwamba ni miongoni mwa viongozi ambao ni wachapakazi na wanamfananisha na uchapakazi wa moja kati ya viongozi walishawahi kutokea huko Urusi wakati wa Usovieti aliyefahamika kwa jina la Joseph Stalin. Ni kiongozi ambaye anapenda wananchi wake na ni kiongozi ambaye anajali wafanyakazi katika taifa hilo. Kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, anasema rais hawezi akakaa kupumzika. Ni rais ambaye ana upendo kwa watu wake na baadhi ya nyakati husherekea siku yake ya kuzaliwa na raia wa kawaida, hasa watoto wadogo. Hata ndani ya siku moja, rais huyo wakati akisherekea siku yake ya kuzaliwa anapendelea zaidi kukaa na watoto wadogo baada ya kufanya mazungumzo na kupokea zawadi zake kutoka kwa viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali. Hata hivyo, sherehe yake huwa si ya kifahari. Putin kamwe haongei hadharani kuhusu siku yake ya kuzaliwa na anajaribu kuepuka kuvuta umakini usio wa lazima kwa mada. Ni siku yangu ya kuzaliwa, sio likizo ya kitaifa. Inaonekana kwangu kuwa jambo lisilo la kiasi kutilia chumvi umuhimu wa tukio hili. Mkuu huyo wa nchi huwa mara kadhaa anasisitiza. Anapendelea kusherekea Oktoba 7 pamoja na marafiki na jamaa. Licha ya shughuli nyingi, Rais Putin anajaribu kuondoka angalau jioni moja na familia yake, walakini lazima ahakikishe shughuli za kitaifa zimefanyika ipasavyo. Hata hivyo, katika wakati huu ambapo anasherekea siku yake ya kuzaliwa ni wakati ambapo mataifa mengi yanamtazama Putin kwa jicho la upana zaidi. Ni kiongozi ambaye amethubutu kupambana na mataifa mbalimbali ya Magharibi. Zaidi ya mataifa 32 ya NATO yamepambana zaidi ya miaka miwili juu ya Putin kuiachia Ukraine na kumaliza vita ambavyo wakati huu vimetimiza zaidi ya miaka miwili. Hata hivyo, Vladimir Putin Amesimama imara na hakutetereka, na amekuwa akitoa misimamo yake mikali kwa mataifa ya Magharibi. Moja kati ya kitu muhimu ambacho wengi humpenda Putin ni kile ambacho kwanza anapenda haki na uwajibikaji. Hata hivyo anahitaji heshima. Anatamani kila mmoja aheshimu kile mwingine anapenda. Mara kadhaa amekuwa akiyaeleza mataifa ya Magharibi hayapaswi kuingiza mila zao katika taifa lake, mila ambazo hazikubaliki. Miongoni mwa mila ambazo Bwana Vladimir Putin amezikataa ni pamoja na mila za ndoa za jinsia moja. Ndoa hizi kwa kiasi kikubwa amezipinga, ingawa huko magharibi mwa Ulaya zinapendelewa. Na hata hivyo baadhi ya mataifa kama vile Belarus, lakini pia mataifa ambayo ni rafiki na Urusi yamekuwa yakikubaliana na mawazo ya Bwana Vladimir Putin. Vladimir Putin ambaye kwa dini ni Mkristo wa Orthodox anaamini pia katika masuala ya kidini. Hata hivyo hakuwadharau watu wa dini zingine, na hiki ndicho ambacho mataifa mengi hasa yanayozingatia dini yanampendelea. Wakati huu anashirikiana na mataifa kama vile Iran, lakini pia Saudi Arabia na mataifa mengine katika falme za Kiarabu na mataifa mengine yote ambayo yanazingatia masuala ya dini. Kwa mfano, moja kati ya viongozi wa kidini ambao anashirikiana nao kwa karibu ni pamoja na viongozi wa Chechen ambao wanapambana nao katika vita huko nchini Ukraine, ingawa wao ni Waislamu, lakini Putin hakuwatenga na hakuona umuhimu wa kufanya hilo. Anaamini Urusi ni moja na Urusi inatakiwa kuunganishwa na watu wake kuwa pamoja, na ndio maana wazungumzaji wote wa Kirusi na wale ambao wanapenda haki hasa katika maeneo yanayokaribiana na Urusi, kwa kuzingatia historia, ameona bora kuwaokoa. Hapa aliwahi kuwazungumzia watu wa Crimea, ambapo mwaka 2014 alipopewa tu mamlaka aliamua moja kwa moja kuungana nao katika mapambano dhidi ya serikali ya Ukraine. Kadhalika, wakati huo huo, maeneo ya Donbas ambapo kuna jamhuri za Donetsk, Luhansk pamoja na Kherson na Zaporizhia, nako pia alikupambania na hadi wakati huu bado anaendelea na mapambano katika kuokoa raia wa maeneo hayo ambao wanadai kwamba walikuwa wakiteswa na serikali ya Ukraine. Hata hivyo, maeneo hayo tayari yameshajitenga na Urusi imeona kuyaunganisha katika shirikisho la Urusi, na wakati huu tayari yamekuwa ni maeneo katika Urusi na anayalinda vilivyo. Licha ukweli kwamba mkuu huyo wa Urusi ana aibu kuhusu likizo yake, haifanyi sherehe yake bila zawadi. Anapokea zawadi kutoka kwa viongozi wa kigeni, lakini wengi ni wale ambao ana uhusiano nao. Kwa mfano, mwaka 2022 wakati anatimiza miaka 70, mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko alimpatia gari zuri la kifahari kutoka nchini Belarus, na mwaka 2017 alipokea zawadi ya paka wa Alabai aitwaye Veni kutoka kwa rais wa Turkmenistan, na mwaka 2017 alipokea zawadi ya mbwa kutoka kwa rais wa zamani wa Turkmenistan. Na sio siri, rais huyo wa Urusi anapendelea sana mbwa, na sio mara ya kwanza amepewa wanyama ambao ni vipenzi vyake. Waziri mkuu wa zamani wa Italy Silvio Berlusconi alimkabidhi kifuniko cha duvet kilichopambwa kwa mkono kinachoonyesha yeye na Putin wakiwa wamesimama pamoja kwenye mandhari ya alama za nchi hizo mbili. Amekuwa mtu muungwana sana, watu wengi wanamweleza, lakini pia wakati mwingine anaelezwa ni miongoni mwa viongozi makatili mno, na hii ni kwa mujibu wa watu wa Ulaya, kama vile alivyomweleza rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisema kwamba Putin ni mtu katili sana, haoni huruma juu ya kupotea kwa damu za watu. Lakini wengi wanatafsiri kauli hizi kwamba ni kutukana na kile anachokiamini Putin kwamba bila mapambano hawezi kufanikiwa, na ndicho anachokifanya katika eneo la Donbas. Mtazamaji wa The World News, hayo ni maisha ya rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye ametimiza miaka 72. Sasa amekuwa ni mtu mzima zaidi na kiongozi shupavu anayesifika kwa misimamo isiyoyumba katika ardhi ya Urusi ama katika shirikisho la Urusi. Ikumbukwe kwamba aliwahi kuwa ni mwanajeshi, lakini pia aliwahi kuwa ni afisa usalama wa wakati wa enzi za Usovieti, Na hata baada ya kufanya kazi hizo akaingia kwenye masuala ya siasa, na mwaka 1999 aliwahi kuwa waziri mkuu wa Urusi na baadaye kuwa rais kwa muda mfupi, lakini baadaye miaka 2014 akachaguliwa kuwa rais wa Urusi mpaka leo hii akiendelea kulitumikia taifa lake la Urusi. Na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.